Is pregnant. Go and buy diapers. Na waanze kujipanga. Si ndio? So hii wazungu wakanitafuta. Wakanieleza we were to lose 500 jobs and the economy of Nanyuki imeshikiliwa na hiyo wazungu wa Uingereza. We would have lost Nanyuki. And these are my people. So when hii wazungu waliniambia, nikaambiwa, nikaongea hiyo maneno. Immediately I spoke, Ruto akaitana, akaambia sign that contract, hiyo kitu iendelee. So we have saved Nanyuki. Na Nanyuki yetu itasimama. Mimi nitaendelea kusema ukweli. Nataka kuuliza wazungu wote wako na shida wanitafute. Sasa wazungu wamenitafuta kutoka Jerumani. Contract ya kuprint pesa ya Kenya when De La Rue ilifungwa ilipatiwa some German company. For the last 4 months they have not brought any currency to the central bank because wanaambiwa hiyo pesa inakujaga Nairobi. They are being told to deliver the money to Mombasa because iko pesa imekuwa printed over and above what the central bank has asked. Na hiyo pesa ni ya uchaguzi. Those Germans have refused. They have refused. Wanasukumwa sana na deputy governor wa central bank anaitwa Susan Koech that they should bring the money to the port of Mombasa so that some of the money can be taken aside. And the Germans have said no. Najua hii wazungu much as walituhangaisha hapa pia ni watu waungwana. They are very credible people. So we are asking William Ruto, please stop forcing the Germans to offload currency in Mombasa. Let the currency come to Nairobi and it be documented that inaenda vile imeagizwa na central bank. We don't want you to divert money for your campaign because that will cause inflation in the country. I think ameona hii De La Rue because imefunguliwa juzi, it might take time. Na vile amenyolewa pale Ol Kalou, he needs more money. Pale Kalau imetumia karibu 16 billion. Projects 14.5 billion, cash 1.5. Sasa tumehesabu pale kura moja ile amepata moja ni milioni 3 kura moja. Sasa kwa hii kura ya Kenya, if he spends 1.5 billion in every constituency out of 290, we are talking almost 400 billion. He'll have to print money because that money is not available. So we want to tell the Germans, please stay firm. Don't divert our currency to Mombasa. Take the currency to the central bank in Nairobi the way it's supposed to be done. Na hiyo maneno tutaendelea kuzungumza. Si ndio? Finally, people are not foolish. You can cheat some people sometime, but you cannot cheat all the people all the time. Huyu my former boss alidanganya sisi yote, akaleta kitu inaitwa Hustler versus Dynasty ya kupiganisha watu maskini na matajiri. Sisi kwa sababu wale wengi ni maskini, tukaunga yeye mkono. He convinced watu ya Kenya ati shida yao ni matajiri. Shida ya Kenya si matajiri. Our rich people are very important people for our economic development. But he convinced us that the problem of those who are down is those who are up. So he brought a narrative called Hustler versus Dynasty. It has collapsed. Akaleta ati Hustler Fund. Ati unapewa 500 uanzishe biashara. Which business can you start with 500? It has collapsed. Imekwama. Akatoka hapo. Alisema bottom up economic transformation. Ati mtu atoke chini aende juu. Ati mtu ya bodaboda ati atoke kwa bodaboda ati anunue Sienta. Ati atoke kwa Sienta anunue Nissan ya box. Ati atoke hapo anunue basi. Hii vijana ya bodaboda instead yao kupandishwa wakanunue Sienta, bei ya spares iliongezwa na bodaboda yenyewe ikaongezwa. Wakakwama. Si ndio? Haya, akaleta ingine ati pesa mfukoni. Ati watu wataweka pesa kwa mfuko. Kuliko aweke pesa kwa mfuko, ile kidogo ilikuwa kwa mfuko akafanya nini? Akatoa. All the things he promised ikakwama. Sasa juzi Akaleta ingine uongo. Ati Singapore. Ati nataka Kenya ikuwe kama Singapore. You know, afikiria Wakenya ni wajinga. Wakenya wakamwambia, "Wewe, tumekujua. We don't want Singapore. Wewe tengeneza hapa Kenya kwanza." Hiyo ya Singapore ikakwama. Sasa leo he has come up with another con game deception. Very big one tonight. Ameita ma TV saa 1. Saa 1 leo. Amepanga Wakenya the way he'll con them and deceive them. Sasa leo saa 1. Nimwambie nisimwambie? Ati ameita State of the Nation Address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. Eh? This guy thinks Kenyans are fools. Ati he is coming to launch Vision 2060. Ati apangie Wakenya vile watakaa from now to 20. Ile 2030 aliua. Si ilikuwa 2030 ya Mwai Kibaki? Ameua hajaua? Sasa wewe umeua Vision 2030. Tonight you are calling Kenyans to deceive them that you are launching Vision 2060. The third part, which has made me very uncomfortable, ati he wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta ati to be the team leader. Sisi namwambia, my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau. Si ni uongo? Ati 2060. Ile kazi tumekupatia umefanya? Unatuambia mambo ya 2060 ya nini? Na kuna kazi tulikubaliana ufanye. 4 years down the line you have done nothing. On 10th nitatoa taarifa Ruto at 4 years. So wewe William Ruto tonight, unless now because nimekutangaza ubadilishe, because mimi nakujua ulikuwa unapanga kuja kudanganya Wakenya at Vision 2060. At then our son Uhuru Kenyatta, mfalme wetu, kiongozi wetu, ati umuingize kwa hiyo matope, ati aongoze uongo. Hiyo si ni uongo? We don't want our son President Uhuru Kenyatta aingizwe in that mix. We want President Uhuru Kenyatta apatiwe nafasi to retire in dignity. Alitufanyia kazi miaka 10, apewe nafasi apumzike. Kama Uhuru kuna kazi anataka kutoa maoni, angoje next year tukichukua serikali akuje atushauri, lakini asikubali. President Uhuru Kenyatta must not agree to be drawn into that deception. Na akikubali ataaibika. Hata ile siku Ruto alienda Ichaweri, si Uhuru aliaibika? Watu walipiga kelele sana. We don't want, wewe Ruto, don't drag our son into that nonsense. Wewe weka Kipchumba Murkomen akuwe team leader wa hiyo kitu. Ama ile Francis Atwoli. Si ako na watu wengi? Si apatie Atwoli? Give one of those characters mnakaa na hawa. What I urge you to do, Bwana President, tonight, when you come to the TV at 7, many Kenyans have been switching TVs off when you come there. True or false? Please take time. Tell Kenyans why you ordered abductions of Gen Zs. Yeah? When you come on TV tonight, tell Kenyans why you ordered extrajudicial killings. That is what they would like to know. Tell Kenyans why you have made Kenya worse than Haiti, a nation of goons. Why have you made the National Police Service to be synonymous with goonism? Why are you persecuting the people of Kenya using police and goons? That is what the people of Kenya would want to know. When you come on TV tonight, tell the people of Kenya, why did you destroy free primary education that was bequeathed to this great nation by third President Mwai Kibaki? Kenyans would want to know. When you come on TV, tell them, why did you destroy Higher Education Loans Board